Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho tunapata nafasi ya kujadili au kukutana na wafanyabiashara, wajasiriamali na madereva. Na ndani ya kipindi hiki tunakuwa na mada inayowahusu kabisa wafanyabiashara na wajasiriamali. Anayewaletea kipindi hiki ni mimi Simba Jike. Tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho. Usiache tu kutazama CMB Bright TV na usiache kushare, kusubscribe, like na kucomment katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Utakuwa umetisha sana. Bana, siku ya leo tunayo mada. Hiyo mada inasema ya kwamba je, unajua nini kwa habari ya neno TRA? Unafahamu nini kwa habari ya neno TRA? Twende tuungane pamoja ukasikilize baadhi ya wadau wanatuambia nini kwa habari ya neno TRA. Okay, tunaendelea. Ni msurprise dadangu hapa. Habari dada?
Salama.
Hongera na kazi.
Asante.
Leo umepata bahati ya kutembelewa na CMB Bright TV katika kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho kinazungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Okay, ndani ya kipindi hiki cha leo tunayo mada inayosema kwamba unaelewa nini kuhusu TRA? Wewe unaelewa nini kuhusu neno TRA?
TRA naelewa kuhusu mapato.
Mapato na
Mapato na matumizi.
unalipa kodi dada?
Hapa silipi kodi.
Ila unatumia nini?
Tulienda kwenye serikali za mtaa wakatuambia wanakuja zile za kodi ndogo ndogo zile zimetolewa.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi unawezaje kuwakilisha sasa kodi yako serikalini?
Ndio tunafuatilia.
Ndio mnafuatilia. Na hii TRA kwako ina manufaa? Wewe nafikiri ni mjasiriamali.
Ndio.
Ina hii kodi au hii kodi na mapato na matumizi kwako inaleta manufaa kama mjasiriamali au mfanyabiashara?
Nafikiri inaleta manufaa
Kama yapi?
kama kuboresha uchumi wa nchi.
Kingine
Mwingine hapo sijaelewa bado kwamba
kwako binafsi hujawahi kupata manufaa yoyote?
kwangu binafsi hapana.
Mimi nafikiri inakupa uhalali wa kumiliki biashara yako na kutambulika.
Hiyo TRA ndio ukiwa nayo ndio ni nzuri
Unawaambia nini sasa hivi akiwa anakufuatilia kupitia CMB Bright TV? TRA unaiambia nini au unaiweza kuishukuru kwa njia ipi?
kwa ukusanyaji wa mapato na matumizi.
Unawapongeza au unawalaumu?
Ninawapongeza kwa sababu ni mojawapo ya jukumu la kuongeza uchumi wa nchi.
Unawaambiaje sasa kazi iendelee au waache?
Kazi iendelee.
Amina. Unaitwa nani vile?
Nita Recho.
Unaitwa Rachel. Uko hapa hapa?
Niko hapa.
Karibu sana, endelea kutazama CMB Bright TV. Asante. Kitani Bunju Mianzini. Kitani Bunju Mianzini, bado tunaendelea. Kitani Bunju Mianzini, bado tunaendelea. Habari kaka?
Salama, karibu.
Za kazi.
Nzuri.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Au kazi inaenda kweli?
Mdogo mdogo.
Au mambo yamebana?
Sio mbaya lakini tunamshukuru.
Lakini kwa huu mwili inaonyesha mambo
Mwili sio ticha dadangu.
kweli.
Kweli kabisa.
Sawa, leo umepata nafasi ya kutembelewa na CMB Bright TV na tupo live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa. Kipindi tunaweza kuongea mambo machache na kupiga stori na wafanyabiashara na wajasiriamali. Sawa? Sijui unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia furaha?
Kwanza nashukuru sana kwa kunitembelea.
Unafurahi sana. Na siku nyingine unatukaribisha.
Hey, karibuni tena.
Sawa, katika kipindi cha leo tunayo mada inasema kwamba unafahamu nini kuhusu neno TRA? Wewe unafahamu nini ukiambiwa neno TRA?
Nikiambia neno TRA nafahamu kwa
TRA sio TRA.
Haya, sawa, tuendelee.
Ndio, karibu.
Kufahamu kwangu kwa sababu ndo chombo cha kikubwa Tanzania kwa kukusanya mapato ya serikali.
Wewe unafanya hilo zoezi?
Tunafanya.
Mara yako ya mwisho
Mlango wa mwisho ni mwezi huu.
mwezi huu. Hivi waga wanalipa baada ya miezi mingapi ndo unatakiwa kulipa tena kodi kwa ninyi wafanya biashara?
Baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6. Unanufaika na hawa watu?
Kweli nafuka nao.
Unanufaika nao.
Ndio.
Unawaambia nini sasa ikiwa wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Kona za Kitaa?
Mimi kwanza nawashukuru kunitembelea, pia waongeze juhudi na spidi pia kukusanya mapato ya serikali.
Sawa, asante. Umesema unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Chabilonda.
Chabilonda. Chabilonda ametisha sana tukiwa hapa Mianzini.
Haya.
Karibu sana, nikutakie biashara njema.
Haya, asante pia.
Haya, asante.
Huko huko chini.
Sawa. Kipindi ni Kona za Kitaa na hewani mada yetu ni nini unatambua kuhusiana na habari ya TRA. Naingia kama mpaka ndani odi.
Karibu ndani.
Wow, wow, wow. Oh.
Karibu sana.
Asante, habari Zulu, unaendeleaje?
Nzuri za kwako. Nashukuru Mungu.
Tumekusurprise.
Asante, asante kwa sababu nimependa sana.
Umependa huja?
Asanteni sana.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Yeah.
Sisi ni CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho kinazungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali. Unajisikiaje kutembelewa na sisi?
Najisikia amani sana.
Okay, ndani ya kipindi hiki leo tunayo mada inayosema unafahamu nini kuhusiana na habari za TRA. Lakini kabla hujatuambia majibu hapa, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na mambo ya kushona.
Unashona.
Yeah.
Ndio unashona haya mavazi.
Yeah.
Komia, yani haya mavazi inakuwa unapeleka kwa oda, mtu akitaka au mtu yote akiamua kushona gauni kama hili.
Haya yanakuja kwa oda, mengine yanakuja from nowhere, yanakuja tu kwa kutoka kwa watu.
Unashona tu ya design hii au hata mengine mavazi ya
Hata mengineyo tu, mavazi mengine ya kike, ya kuna vitenge, kuna suti, kuna kila aina ya nguo hapa tunashona.
hata kama unapokea hata oda za ofisi, labda sare za ofisi, za shule.
Yeah. Ndio.
Okay. Sawa, una muda gani nayo hii biashara?
Na almost kama mwaka mmoja hivi.
Una mwaka mmoja.
Yeah.
Sawa, sasa unaelewa nini kuhusiana na habari ya TRA? Unaweza ukaizungumzia nini?
TRA kwa kweli sijaijua kiundani zaidi.
Na wewe ni Mtanzania.
Yeah.
Yaani uelewi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo yani uhusiki.
Yeah, sio
Unaniangalia machoni. Unaniangalia machoni.
ndio maana nitakiwa nipate ufafanuzi kutoka kwenu.
Yaani TRA ni nini? Kwa sababu TRA pia inadili na wafanyabiashara na wajasiriamali. Na ni nafikiri ni taasisi inayohusiana na habari ya mapato na matumizi, makusanyo ya mapato na matumizi, ambayo mfano kama ni kodi, kama nyie wafanyabiashara hapa. Maana ukiniambia haujui, maana hata kodi haulipi au?
Kodi nalipa, leseni ile pale.
Nimeiona ndio maana nimeshangaa unaniambia hujui.
Okay.
Sasa na maana yake ulikuwa unalipa hujui, unalipia hela nini kweli?
Eh?
Ulikuwa unalipa ila hujui unachokilipia pale.
Of course mimi ni mtendaji tu, ila muhusika ndio hayupo.
Ndio. Mhusika hayupo.
Yeah.
Okay, sawa, lakini si unaifahamu. Wewe ukiambiwa TRA unaelewa kwa sababu wewe ni Mtanzania bwana.
TRA najua kwamba ni sehemu ya mapato.
Unafikiri kwa habari ya hizi ukusanyaji wa kodi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali, unafikiri inaleta manufaa yapi kwa mfanyabiashara na mjasiriamali kwa uelewa wako tu?
Manufaa tunayaona kutokana na maendeleo ya nchi.
Ndio ya nchi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Wewe ni mkazi wa huko huko Mianzini?
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Unajishughulisha na nini kingine kwa sababu wewe umesema sio mhusika?
Mimi niko kwenye biashara.
Biashara, una biashara.
Yeah.
Sasa hiyo biashara unaifanya ndani,
Nje ya hapa.
nje ya hapa?
Yeah.
Okay, sawa. Unawaambia nini sasa TRA ikiwa kama wanakufuatilia sasa hivi kupitia kipindi chetu cha CMB Bright TV?
TRA nawashukuru kwa sababu wanajitahidi sana kutupa hamasa ili tuendelee kufanyaje, kujua wajibu wetu na kazi iendelee.
Kwa hiyo kazi iendelee. Unawaambiaje neno moja tu mama yetu?
Apige kazi.
Apige kazi.
Yeah.
Yaani anaupiga mwingi au unaona nini?
Kawaida tu.
Safi sana, umetisha sana. Aisha, naomba nimpe nafasi ya upendeleo dada. Habari?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Yaani hicho unachokishona ndio umeendana nacho. Sijui na wewe yani nini hapa sijaelewa. Unashona au na wewe ndio kazi yako?
Ni kazi yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharida.
Unaitwa Sharida. Una uzoefu na hii kazi kwa muda wa miaka mingapi au muda gani?
Ni kama mwaka mmoja na nusu.
Na wewe ni mwajiriwa? Okay, nikikuuliza kama wewe ni mwajiriwa ambaye ni mfanyabiashara, nikikuuliza kwa habari ya neno TRA unaweza ukalizungumzia kwa namna gani?
Sijajua.
Au hujui?
Sijajua.
Bana watazamaji wa CMB Bright TV, kumbe kuna Watanzania wengine hawaelewi kabisa TRA ni nini, lakini tunafanya biashara. Dada, unajua kufanya biashara? Maana nikikuangalia kama unaelewa hivi, lakini umeamua tu
Amna, nimetoka tu shule, nimekuja kujifunza.
Asante sana. Umetokea shule?
Nilikuwa shule kwa sijajua kiundani zaidi.
Ulikuwa shule? Ulikuwa unasoma nje? Hiyo shule ulikuwa unasomea wapi? Nchi gani?
Nchi hii nilikuwa naisomea.
Denmark.
Unajua ukiwa mfanyabiashara yani unaelewa yani mambo ya TRA nini. Kwa
Sasa nikuulize swali moja la kizushi. Kwani unafikiri mafanikio ya kupanda au kushuka kwa uchumi waga yanatokana na nini?
kupanda au kushuka kwa uchumi. Yanatokana na nini?
Yani katika taifa letu unafikiri yanatokana nini? Ukiona barabara wanajenga, ukiona mashule yanaongezeka, ukiona kama mama yetu sasa hivi ni vitu vingi sana anavyoendelea kuvifanya. Kuna shule zinazoendelea kujengwa za sekondari, za primary, unafikiri zinatokana na nini?
Zinatokana na vipato vyetu sisi wananchi.
Ambavyo vinaitwaje? Umerudi pale pale. Bwana alikuwa anajaribu yani mbio nyingi kwenye chaka, amekimbia amekimbia, mwisho wa siku amefika hapa. Ambazo zinatokana na kodi zetu tunazozilipa sisi wenyewe, si ndio?
Yeah.
Maana yake sasa kumbe tunanufaika nazo.
Ndio, ndio.
Si ndio? Huko ulikotoka shule umekuja umekutana na njia, si uko unaona barabara jinsi ambavyo zimeweza.
Yeah, nilikuwa naziona.
Zimetokana na kodi zetu, si ndio? Maana yake kodi, kulipa kodi kwa sisi inatusaidia pia, si ndio?
Ndio.
Unawaambia nini sasa TRA neno moja akiwa anakufuatilia sasa?
TRA ninachoambiwa wanajitahidi sana kusimamia sehemu yao na waendelee kufanya hivyo.
Ndio.
Na
Kama mama, kama mdada, unamwambiaje mama yetu kipenzi, mama mheshimiwa?
aendelee kufanya kazi.
Tunampenda sana. Asante. Baba, nakushukuru sana na kazi njema. Nakushukuru sana kwa hekima yako. Amina. Bana, tunaendelea kuchanja mbuga. Mambo ni bamba, mambo ni moto. Tunaendelea katika mtaa huu wa Bunju Mianzini, Bunju Mianzini, Bunju Mianzini tunaendelea. Okay. Habari? Uko vizuri? Haya, asante, takurejea hapo baadaye. Njoo kaka, njoo. Wewe mbona umeshikilia silaha? Habari?
Salama kwema?
Mzima.
Mzima.
Uko na CMB Bright TV leo tumekuja na tupo live. Unajisikiaje? Tumekusurprise na kukimbia.
Hamna, kawaida, mbona kawaida.
Azeka silaha hapo, sio kapitiwa bure.
Ah, niambie.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Naitwa Kevin. Tuko live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho tunasema na kuzungumza na wajasiriamali na wafanyabiashara. Na ikiwa nimekukuta hapa katika ofisi yako, sijui unajishughulisha na nini hapa?
Mimi ni fundi pikipiki.
Wewe ni fundi pikipiki.
Yeah.
Pikipiki tu ndo zinazotakiwa hapa. Okay, sawa. Una uzoefu na muda gani wa, yani uzoefu wako ni wa muda gani huu katika hii kazi yako?
Ni kama miaka 4 hivi.
Sawa, na leo tuko live katika kipindi chetu, tunayo mada inayosema kwamba unaelewa nini kuhusu neno TRA. Wewe binafsi kama Mtanzania halali wa Tanzania, yani wewe ukiwa ni raia halali Mtanzania, unaelewa nini kuhusu neno TRA?
Ni yani kwa urefu au unaelewa?
Vyovyote unavyoelewa, yani elezea kwa urefu au kwa ufupi, wewe mwenyewe tu. Be free.
Mamlaka makusanyo sio ya mapato.
Pato na matumizi.
Yeah.
Okay, sasa kwa sababu wewe nafikiri ni mfanyabiashara au ni, nafikiri tukuite ni mfanya kama biashara au ni mjasiriamali
Nadhani kwenye mfanyabiashara.
kwenye ufanyabiashara.
Yeah.
Sasa kwa habari ya TRA wewe unaona yani inakusaidia vipi au unanufaika nayo vipi? Au bora hata isingekuwepo?
Kwangu mimi bado haijaninufaisha.
Kweli?
Yeah.
Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi mitaa hapa hapa Bunju.
Hapa Bunju.
Yeah.
Hii lami ilitengenezwa mwaka gani?
Sikumbuki ni lini.
Kwa hiyo hata hujui faida zinazopatikana kwa habari ya ulipaji wa kodi.
Ninavyokuambia kwamba labda sinufaiki au vipi.
Ndio.
Sijajua wewe umeniuliza kwenye mantiki ipi, lakini mimi nachotaka kukuambia ni kwamba kwa sababu ya Nitaongea vipi itakuwa vizuri, lakini kwa mtu inategemea. Unajua kuna watu ambao kidogo inakuwa ina favor na hiyo inakuwa kwa kila mtu, kwa sababu inakuwa inatugusa labda kwenye miundombinu, lakini tukisema kwa ile single person sasa
Yeah. Kwa mfano, kwa sababu kama kwa upande wewe sasa ndo mjasiriamali umesema, au mfanya biashara, kwako wewe yani hauoni kama ina manufaa fulani, labda ina faida yoyote kwako au wanawafinya, labda ndio maana huoni faida?
kuwafinya hiyo ndo maana nakwambia labda hatuoni nanili, kwa sababu ndugu yangu sasa hivi vitu vimekuwa juu kidogo, kwa hiyo inakuwa hata vijana sisi wenyewe hata kwenye kujiajiri kuna vitu wanatubana. Kwa hiyo inakuwa muda mwingine sisi tunaona kama vile wanatunyanyasa kwa upande fulani, lakini ndio hivyo, lazima tulipe kodi kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Kwa sababu pia tunafikiri tuna kwa ujumla, kwa sababu hayo matokeo au hizo faida tunazipata kwa ujumla. Mfano tunaona mashule yanajengwa, tunaona vitu vingine vinaendelea kutokana na hizi kodi zinazokusanywa, au labda ni kweli
Kweli hilo ni kweli, lakini sisi tungeomba tu kama sisi wafanyabiashara wangetafuta namna ya kutusaidia, nadhani ingekuwa vizuri.
yani kuwasaidia kushusha au kuacha kabisa.
Ni kuangalia namna gani ya sisi tutakavyolipa hiyo kodi, kwa sababu nchi lazima ili watu walipe kodi ili iweze kuendelea, lakini namna gani tunalipa au namna gani wanatusaidia ili sisi tuweze kulipa.
Okay.
Hiyo ndo njia ambayo mimi ningeona ingekuwa sahihi.
Sawa. Mbona kakaangu ametisha sana, ameelezea kwa mtazamo wake na kwa jinsi yeye biashara yake na anavyoona na kuichukulia hii TRA. Amesema ya kwamba Tanzania au hii taasisi inayoshughulika na ukusanyaji wa mapato na matumizi iwaangalie pia hawa wafanyabiashara, hasa nafikiri wafanyabiashara wa chini au wa juu. Maana naona uko vizuri.
Si bado ni wafanyabiashara wa chini, kwa sababu bado mtaji wetu ni mdogo. Kama mtaji wa milioni 5 huwezi kusema mfanyabiashara wa juu.
Kwa hiyo zishuke hizo kodi, zishuke. Ombi lako ndio hilo.
Na ombi langu ni kwamba watu waangalie na sisi wa hali ya chini kidogo.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Unaitwa Kevin.
Yeah.
Kevin ametisha sana. Aisee, unaendelea kutazama CMB Bright TV, kipindi ni Kona za Kitaa. Tuna odili na wafanyabiashara na wajasiriamali. Na siku ya leo tulikuwa na mada inayosema ya kwamba ni unaelewa nini kwa habari ya TRA. Umepata kusikia mawazo yao, umepata kusikia jinsi wanavyoweza kushauri nini kifanyike. Lakini sasa ngoja, kuna watu hapa muhimu sana ninawaona. Itakuwa ni vibaya sana kama nikiwaacha. Okay. Shikamoo. Shikamoo baba.
Vipi hali?
Salama, habari yako?
Mwenyezi Mungu, vipi hali dada?
Niko vizuri. Za hapa.
Na nzuri, tunamshukuru Allah.
Asante. Sisi ni CMB Bright TV kama unavyoona, na tupo hewani, tupo live kabisa katika kipindi chetu cha Kona za Kitaa. Sijui baba hapo unajishughulisha na nini hapa?
Mimi jirani, ndio kutembea kwa jirani yangu kusalimia.
Muhusika yuko wapi sasa?
Mwenyeji ndio hapo bwana.
Huyu ndo bosi. Mbona kama wewe ndo bosi? Sawa, basi mimi nitaongea na nyie, sawa? Okay, hata kama pia nafikiri kwa sababu inatuhusu kwa sisi wote wa Tanzania. Tuna mada inayosema kwamba unaelewa nini kwa habari ya TRA?
TRA najua mimi ni wakusanyaji wa mapato ya serikali.
Ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Ndio, najua mimi lakini.
We baba, kwani unajishughulisha na nini? Ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara au ni mstaafu?
Mimi bwana fundi ujenzi.
Fundi ujenzi.
Hata silipi kodi, kujenga kazi kulipa kodi. Sijui chochote kuhusiana na masuala ya kodi.
Hujui chochote.
Sijui.
Pango lako ile lazima ulipie kodi. Ukiniambia kwamba hujui unaniogopesha. Nyumbani kwako lazima ulipie.
Nalipia kodi ile
Mara yako ya mwisho kabisa kulipia ni lini?
mwaka jana.
Mwaka jana. Sasa unavyoona unavyolipia hizo kodi, unaona katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania tunanufaika sisi kama Watanzania au hatunufaiki na hizo kodi?
Tunafurahi kwa sababu kodi inafaa tupate madawa hospitalini. Madege yananunuliwa kwa sababu ya kodi zetu. Wafanyakazi wanalipa mishahara kwa sababu ya kodi zetu na vitu vingine vingi tu ambavyo serikali inafanya. Ni clear interest. Mimi mjumbe, kwa hiyo najua nini maana ya
Safi kabisa.
na serikali najua.
Unaelewa.
Ndio maana umenijibu vizuri.
Najua
Sawa, sasa unawaambia nini sasa TRA kwa sasa?
waongeze ubunifu kwa sababu kuna vitu vingi naviona kwenye ukusanyaji wa kodi vina kidogo haviko sawa. Kwa sababu gani? Mtu ili atoe pesa yake akupe, mshawishi, mpe elimu, aelewe nini maana ya kulipa kodi, ndipo baadaye ya kutoa kodi yake ajua kodi naitoa hii itaenda kuleta dawa, kodi naitoa hii itaenda kujenga jengo la hospitali au shule au vinginevyo vyote.
Yaani na matumizi pia yafafanuliwe.
Lakini hapa wewe toa milioni 10 hapa, hana elimu yoyote, haelewi. Lakini ukishampa elimu ya kutosha akajua nini maana ya kulipa kodi yake, atatoa kwa roho nyeupe kabisa bila shida yoyote.
Kama pango unaloishi wewe, kodi yako kwa mwaka waga unatoa shilingi ngapi?
Mimi sipangi.
Pango lako, sababu nafikiri kila jengo, kwa mimi nilivyokuwa najua kwa wakati ule, kila jengo inatakiwa itoe kodi yake.
Sisi squatter iko 15,000. Hiyo ndio najua mimi.
Ndio unayojua. Sawa, nafikiri sasa kumbe tunanufaika nayo kwa sababu tunaona mafanikio na maendeleo yanaendelea.
Ni kweli kwa sababu Tanzania ya mwaka huu tofauti ya Mwalimu Nyerere, tofauti kabisa kabisa. Kwa hiyo kodi zetu zinafanya kazi, naziona. Japo bado kuna mapungufu mengi. Shida kubwa ya umeme ndio saizi toka asubuhi ndio narudi saizi. Kwa hiyo iongeze bidii serikali kuweka vitu viko sawa sawa.
Tatua haya matatizo mengine madogo madogo yanaendelea.
Hapo kabisa kabisa. Lakini wanaenda vizuri, nashukuru Mungu, naenda vizuri.
Sawa, umesema unaitwa mjumbe nani?
Naitwa Mjumbe Omari Juma, shina namba 6 hapa
Shina namba 6, panaitwaje?
kwa Jumbe.
Kwa Jumbe. Sawa, nikushukuru sana mjumbe. Ametufafanulia vizuri kabisa. Mimi nataka nimpe ofa huyu baba. Ah no, tuambie tu jina lako. Yaani wewe relax. Relax kabisa. Sawa. Unaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Nafikiri umemsikia vizuri kabisa mjumbe. Wewe unaelewa nini kuhusiana na habari ya TRA? Ukiambiwa TRA
Ni mambo ya kodi na mapato.
mambo ya kodi na mapato. Je, unafikiri sisi kama Watanzania tunanufaika nayo?
Inanufaika sana, kuna vitu vingi, ujenzi wa barabara, madarasa ya watoto, vyombo kuendesha vyombo vya serikali. Kwa hiyo kodi ina faida kubwa sana kwa nchi.
Sasa unawaambia nini sasa walioko katika sekta hiyo sasa hivi?
Sekta ya kulipa, watu walipe kodi.
Watu walipe kodi. Asante. Yaani katika watu wote ambao mimi nimeweza kuongea nao, huyu pia amenifurahisha. Kawahamasisha watu walipe kodi, si ndio?
Watu walipe kodi.
Safi sana. Na neno lingine kwa wao.
Watu walipe kodi, waache ujanja. Kodi ina faida kwetu wa Tanzania wote. Unaona hizi barabara, unaona madaraja, unaona kulipia ni shule zinajengwa kwa sababu ya kodi.
Una watoto?
Na watoto ndio.
Mtoto wako wa mwisho kabisa yupo darasa ngapi?
Yupo nasari wa kiume.
Wa kike? Yeah. Angekuwa wa kike mimi ningekupa nafasi ya upendeleo. Sawa, nikushukuru sana. Asante sana. Baba asante. Aya, asante. Amina. Tunaendelea kabisa, tunaendelea na kipindi chetu cha Kona za Kitaa. Nashukuru Mungu kwa sababu leo nimepata nafasi ya kutembelea Bunju Mianzini na watu wa Bunju wako vizuri kweli kweli. Vitu vinaendelea. Ratiba nyingine zinaendelea.
8,000 kwa
Toka hivi sasa wewe unaongeaje na mimi niko kwenye mawani sikuoni.
10,000. Wewe unioni na
Sikuoni na wewe uko ndani. Sawa, mambo.
fresh kabisa.
Habari ya kazi?
Nzuri sana.
Kazi zinaenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benius Morris.
Benny Olsmolis.
Naam.
Hapa unajua unashughulika na biashara hii.
Ndio, hii ndio biashara yangu.
Wewe ni biashara yako.
Ndio.
Una muda gani nayo?
Miaka 2.
Sawa, leo umepata bahati ya kutembelewa na CMB Bright TV, unajisikiaje?
Haisee, najisikia furaha kwa sababu gani? Nimepata wageni wapya na ni kwa mara ya kwanza sijawahi kuona watu
Na tuko live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa, na ndani ya kipindi hiki tunayo mada inayosema kwamba unaelewa nini kuhusu neno TRA?
TRA. Kifikira zangu mimi naelewa kwamba TRA ni tuseme ni shirika tu la kukusanya kodi.
Kusanya kodi.
Ndio.
Wewe umewahi kupeleka kodi yako?
Nishawahi.
Wanakutambua.
Wananitambua vizuri.
Na leseni unayo.
Ninayo.
Mara yako ya mwisho kulipa kodi lini?
Du, ni mwaka huu tu nishalipia tayari.
Umeshalipa.
Ndio.
Unanufaika na hawa watu
Ki namna fulani nanufaika nao.
kinamna fulani, ila sio vyote.
So vyote.
Kwa nini?
Angalia hata barabara zetu bado sio imara. Na mimi ninavyofikiria TRA Makato yake yale yanabidi yatusaidie kufanyaje? Kutengeneza miundombinu kama hii hapo, unaona?
Hivi wapenzi watazamaji, TRA inahusiana na habari ya ujenzi wa barabara? Kama unaona kwamba inahusiana, hebu nipe majibu yako hapo kupitia komenti yako hapo kwanza, wakati naendelea na kaka. Kwa hiyo zile pesa zinatakiwa zitusaidie kwa habari ya kujenga barabara.
Hizo yani zinabidi zitengeneze miundombinu, unaona?
Na kitu kingine ambacho nafikiri kupitia hizo ukusanyaji wa hayo mapato na matumizi ya fedha, unafikiri afanye kazi gani nyingine kwa jinsi unavyoona?
Nani sijakuelewa.
Yaani hizo pesa zinazokusanywa sasa za kodi, unafikiri yani hizi kazi gani nyingine? Umeorodhesha orodhesha ya kwanza watengeneze barabara, unafikiri ni kazi gani nyingine ambao unafikiri kwa wewe yani ianze kushughulikiwa kupitia hayo mapato?
Hayo mapato. Yaani kiujumla tu watengeneze miundombinu bora, wananchi tupate kunufaika na hiyo kodi.
Sawa, unawaambia nini sasa hivi ya TRA?
TRA ambaye shukrani kwao bana, mimi nimemaliza.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Karibu sana, endelea kutazama CMB Bright TV na umetisha sana. Aya. Tumefika mitaa ya kwa jeshi. Hii chocho nimeipenda, hii chocho hii. Hii chocho natogeza. Kuna machungwa, kuna matikiti maji. Oh wow, asante. Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Midaho Adrian.
Mwadawa?
Midaho Adrian.
Nimesikia
Midaho.
Midao Adrian.
Ndio.
Sawa, tupo live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho tunaongea na wajasiriamali na wafanyabiashara. Na siku ya leo tumepata bahati kabisa kukutembelea wewe Adrian, si ndio? Okay, na tunayo mada inayosema kwamba unaelewa nini kuhusu neno TRA? Ukaambiwa wewe ni mfanyabiashara na ni Mtanzania halisi, ukakuuliza, ukakutana na mtu anakuuliza mgeni, sasa nini unaelewa kwa habari ya TRA? Unaweza ukajibu nini?
TRA kwa kifupi TRA kwa kifupi nafahamu ni taasisi inayohusika na mapato ya serikali.
TRA. Kwa wewe kama mfanyabiashara, kama tunavyoona ndugu watazamaji wa CMB Bright TV, unanufaika vipi na hii taasisi
Taasisi ya TRA kwa mimi mfanyabiashara kwanza inanifanya nifanye biashara kwa uhuru bila kusumbuliwa na mtu yeyote.
kwa uhuru?
Maana kama hauna leseni ya biashara ndo ile inatokea unakuwa unasumbuliwa na wale wasimamizi aidha wa manispaa wanapita hapa wanakusumbua sumbua. Kwa hiyo kwa mimi inanipa manufaa kwa sababu nafanya kazi kwa uhuru bila kuogopa kitu.
Hivyo wale migambo wanaowatoa wanakuwa wanawasumbua au wanakuwa hapo kwenye haki? Kwa sababu kama
Wale hawasumbui in short kwa sababu wanasimamia kazi yao. Unaona, kwa sababu kwanza ni kosa kisheria au ni kosa kufanya biashara bila nini? Bila leseni. Kwa wanapofika hapa hawafikagi kwa fujo. Kwanza wanafika kistaarabu, wanauliza leseni yako iko wapi? Kama leseni yako ipo unaionyesha, ukishaionyesha na ikaonekana haina makosa yoyote, wao wanaondoka.
labda unamwambia nini sasa yule mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye hana leseni?
Kwa kifupi, mjasiriamali ambaye hana leseni, kwa ushauri wangu namshauri akate tu leseni ili ya kwamba aweze kuondokana na hizi changamoto na usumbufu unaojitokeza.
Alafu ni kama anatuibia.
Anaibia serikali, atoke kuibia serikali, afanye kazi ambayo ni halali na inayoonekana.
Wewe kama Mtanzania unanufaika vipi na habari ya utoaji wa kodi? Kodi zinatunufaisha vipi kama sisi Watanzania kiujumla?
Kodi zinatunufaisha sisi wa Tanzania. Kwanza zinatupatia maendeleo, tunapata mabarabara, tunaboreshewa miundombinu mbalimbali, ni kwa sababu ya kodi ambayo tunailipa kupitia biashara zetu.
Okay. Diana, hii naona uko vizuri. Uko vizuri. Wewe si ndio mhusika mkuu hapa?
Mimi ndo mhusika mkuu.
Kama anataka ajira labda.
Karibu sana, tunakuajiri.
Au na mimi natakiwa nije na leseni hapa.
Ukifika hapa tayari si ofisini hapa nina leseni. Kwa hiyo ukifika hapa unakuwa kama mtumishi.
Sawa, unawaambia nini sasa TRA?
TRA kwa kweli cha kuambia tu ni kwamba kwa sisi ambao tunafanya biashara hizi ambazo bado ni changa changa kidogo, wangeangalia namna ya kutupozea hasa kwenye swala zima la nini, la leseni.
Japokuwa kwamba tunanufaika na hizi kodi au na hizi biashara na jinsi wanavyokusanya mapato yao, lakini pia waangalie jinsi wa urahisi wa upatikanaji wa leseni, si ndio?
Ndio.
Kwa ninyi wafanya biashara wa chini.
Kwa sisi ndio.
Okay. Sawa. Sema neno moja tu hapo kwa watazamaji sasa hivi.
Kwanza nashukuru kwa kuwa mmeweza kufika mazingira haya, manake mmetaka biashara tunazozifanya hizi zionekane live, unaona. Alafu pia watu wafahamu umuhimu wa kukata leseni na umuhimu wa kufanya kazi kwa kufata sheria na mwongozo wa nchi.
Nimeona hapa kama haya matunda unauza jumla au ni rejareja?
Hapa kuna jumla na rejareja.
Naona kuna matikiti, naona kuna machungwa, si ndio?
Kuna machungwa, kuna matikiti, kuna viazi, kuna nyanya, kuna vitunguu, vyote vina.
Hivyo viazi mviringo kwa jumla mtu unaweza kumuuzia kwa namna gani? Kwa gunia?
Ukija kwa gunia tunakuuzia kwa thamani ya shilingi 70,000, lakini pia kwa rejareja tunauza sado 5,000 5,000.
5,000 5,000.
Ndio.
Kwa mfano kwa wale wanaopika sambusa nini, si ndio?
Kwa wale wanaopika sambusa tunapima pia kuanzia shilingi 2,000.
Kwa mtu ambaye yuko maeneo haya na akawa hajui hiyo biashara yako inapatikana maeneo, unaweza ukaielezea kidogo tu, nimekupa ofa.
Okay. Biashara yetu inapatikana barabara ya kwenda Moga, karibu na flame za si hapa ni pasemeje hapa. Biashara yetu inapatikana, in short, biashara yetu inapatikana barabara ya kwenda Moga. Kama unaenda Mbweni.
Labda kama mwingine labda yuko mbali akawa anataka labda mawasiliano ili akupe oda ya hivyo viazi.
Kwa mawasiliano zaidi tutapatikana kwa namba 07,
Taja pole pole sasa.
tutapatikana kwa namba 07 65 17 81 71.
Akipiga tu anaongea na wewe, anaongea na.
Akipiga moja kwa moja naongea na mimi na ni mhusika moja kwa moja kwenye ofisi hii, atahudumiwa ipasavyo.
Sawa, karibu sana Adrian. Endelea kutazama CMB Bright TV. Umetisha sana. Okay. Okay. Tunaendelea, tupo pande za Mianzini. Tupo location ya Mianzini. Tunaendelea. Okay. Okay. Naruhusiwa kuingia? Asante. Wow. Asante sana, asante. Habari?
Salama.
Mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwa huru tu.
Bila shaka.
Sawa, tupo live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa, ni CMB Bright TV. Tumekutembelea mahali hapa. Unajisikiaje?
Najisikia furaha
Yeah, na tunayo fursa ya kuongea kidogo, kupiga stori na wafanyabiashara na wajasiriamali. Sawa? Si ndio? Nafikiri wewe pia ni mhusika mahali hapa
kidogo sio.
kidogo. Lakini hiyo kidogo, lakini ni mhusika.
Kwa mbali. Kwa mbali sana.
Sawa. Ndani ya kipindi chetu leo tunayo mada inasema kwamba unaelewa nini kwa habari ya TRA? Ukiambiwa TRA unaweza ukaizungumzia nini ukiwa kama Mtanzania?
Oh, sina uelewa kuhusu TRA.
Wala hujui chochote.
Sijui chochote.
Unaishi wapi? Au wewe sio Mtanzania?
Mimi sio Mtanzania.
Una passport labda?
Hiyo ni shughuli nyingine kabisa. Swala hapa.
Maana sio Mtanzania rafiki yangu.
Ndio ilivyo.
Nyumba unaoishi unalipa kodi?
Nalipa kodi ndio.
Nyumba unaoishi?
Nalipa.
Yule mwenye nyumba yako si ndo unampa?
Nampa ndio.
Kweli? Sasa kwa nini unaomba kama mwenyewe hata
Yeah.
sasa unadanganya kweli. Alafu umesema unaitwa nani? Usinidanganye hata jina na wasiwasi na wewe. Sema jina lako.
Kunoga.
Kunoge. Kweli?
Kabisa.
Watazamaji, mimi Kunoga, mimi sijui lakini sisi yani sielewi. Huyu Mr. Kunoga huyu. Naona kama anakimbia kimbia kwenye masafa. Okay, sawa. Sasa ile kodi si unalipa kule nyumbani kwa yule mama mwenye nyumba. Ile ndo tunasemea kodi. Huyo unayemlipa ni mwenye nyumba wako, si ndio? Sasa sisi tunasemea kulipa kodi kwa habari ya Yani taifa letu nalipia, tunatakiwa kila Mtanzania alipe kodi. Kwa maana yake hata zile yale mapango tunaoishi lazima tuyalipie kodi. Naamini wewe ukifika huko mbele labda au hata sasa hivi unaweza ukawa na nyumba yako, lazima ile kwa sababu ni pango lako lazima ulilipie kodi, si ndio? Sasa unafikiri kwamba ile hali ya kulipa kodi nye sisi kama Watanzania inatupa mafanikio au unaona kama yani wana
Mafanikio yatakuwepo kwa sababu ukusanyaji wa kodi si ndio unafanya nini nchi inajengeka inafanya.
Basi ndio hilo jibu nilikuwa nataka. Sasa mbona uko na mbio sana?
Mambo ni mengi, muda mchache.
Yaani na mambo mengi ndani ya muda au nje ya muda?
Ni muda. Nahisi ni nje ya muda.
Sawa, kwa hiyo maana yake tunanufaika nazo.
Of course. Yeah.
Tunanufaika nazo. Kwa hiyo tunatakiwa tulipe, tukubaliane tu na hiyo hali ya.
Ndio ilivyo.
Sasa unawaambiaje sasa watu ambao hawapendi kulipa kodi labda? Yaani wanaishi na unajua anatakiwa kila Mtanzania lazima alipe kodi lakini wao hawalipi. Unaweza kuwashauri nini?
Mimi sina ushauri.
Ikiwa hizo kodi ndio zinatusaidia miundombinu, inatusaidia baadhi ya mafanikio, mfano kama shule watoto wetu wanasoma, wanavyuo wanaongezewa fedha zile za nanili, si ndio? Za booms na mfano, lakini kwa kutokana na habari ya kodi zetu. Sasa kama mtu akiwa alipi, manake si kama anaibia serikali.
Ni kweli.
Kwa nini kifanyike unavyoona, unawaambia nini sasa?
Sheria inategemea na sheria imekaaje, na unajua swala la kodi bwana, kila mmoja
Kwani wewe mwizi unaweza, yani hapa mwizi akiingia hapo unamchukulia sheria gani?
kama kawaida mimi namalizana naye. Namalizana naye kwa sababu wewe ni mwizi, kaja kuchukua kitu changu.
Kaja kuchukua kitu chako.
Na maana nataka nifanyeje? Nimalizane naye.
Maana na wale kule ikionekana kuna mtu mwizi wafanyaje?
Malizane naye sheria lakini.
Maliza next sheria. Naona maliza next sheria.
Mimi nitamalizana naye yani kivyangu vyangu. Sasa wewe unafurahi.
Au unanifurahisha.
Mimi namalizana naye kama kawaida.
Anifurahisha. Sawa, sasa unawaambia nini TRA sasa? Japokuwa ni wajui wajui hivi fulani kwa mbali.
Binafsi kama ni TRA labda waweke mfumo mzuri ya ulipaji kodi.
Kazi iendelee. Waweke mfumo mzuri. Kwa mfano
Si kuna tuseme si biashara zote, kwani biashara zote inatakiwa TRA wawepo, si ndio hivyo?
yeah.
Waweke mfumo mzuri tu ili Watanzania wanufaike na hiyo Tanzania ili
Wanufaike nayo na wote waweze kulipa kodi, si ndio?
of course.
Sawa. Huyu kaka mimi nimempenda sana. Umesema unaitwa nani?
Kunoga boy.
Kunoga. Mimi nakutembelea huko nyumbani kwako, kwenye nyumba yako.
Karibu sana kama hivi sasa.
Sawa Mr. Kunoga, nimeona gauni nzuri sana hapa. Hilo ni shilingi ngapi?
Ilo 25
25,000. Sawa, nafikiri ni biashara ya mavazi tu. Kama tunavyoona wapenzi watazamaji, ni mavazi. Kwa kaka Kunoga hajakaa mjini kiasalasala, anajituma, anajitafuta, si ndio?
kabisa.
Unawaambia nini sasa wafanyakazi, yaani vijana ambao hawapendi kujishughulisha?
Kama kijana lazima ajishughulishe. Kwa sababu hiyo haina ushauri, kwa sababu usipojishughulisha na maana utaingia kwenye makundi ambayo sio.
Kuna watangazaji sasa hivi na kuna wanaotufuatilia CMB Bright TV wangependa yani kuna wengine unaona pamba zako ni kali, kuna mitoko fulani fulani hivi ya ujanja na wakawa wanataka huduma hii, unaweza ukawapa location vizuri kabisa. Nimekupa ofa, karibu.
Of course ipo.
Kwa tu relax.
Oho. Ofisi yetu ipo mtaa kwa Jumbe, njia ya kuelekea Moga. Sawa. Unaweza kutupata kwa jina la Hawa Outfit Bazaar. Tunapatikana kwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Tupo open.
Na labda kwa mtu ambaye yuko mbali sasa na anataka hii huduma anawapataje?
Sisi kwa sasa hivi bado hatujaanza kufanya deliver. Lakini anaweza kasogea dukani kwetu akapata huduma fresh kabisa.
Kweli? Kuna mtu ambaye yuko Mabwepande na hapa hapajui, anafanyaje sasa?
Tuna namba za simu.
Kwa njia ya urahisi. Okay, karibu.
0710 0710 92 33 90. Masaa 24 apige simu atapata huduma.
Anapata huduma. Sisi tutakuja tutoe oda hapa.
Karibuni.
Na mtazamaji pia anakuja atoe oda. Na director wangu kule nyuma anakuja atoe oda. Si upo ukali ukali. Asante sana, nimekupenda sana. Haya. Haya.
Sawa, nafikiri ulikuwa pamoja na mimi tangu mwanzo mpaka sasa napoelekea tamati ya kipindi hiki cha Kona za Kitaa. Umepata kuona wajasiriamali, wafanyabiashara ambapo tumeweza kuongea nao. La, mada ya leo ilikuwa inasema ya kwamba unaelewa nini kuhusu neno TRA. Umeweza kusikia nini kile ambacho wanakielewa, lakini pia kuna baadhi wameweza kuwashauri wafanyabiashara wenzao kuweza kulipia kodi, ya kwamba hizi kodi ndizo zinatusaidia sisi taifa letu kuleta mafanikio. Lakini pia TRA wanakuwa wametisha sana, na kwa nafasi hii tuomba tumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha hivi vitu. Tuna maendeleo tunayoyaona ni kwa sababu tu kuna injinia mmoja anayeweza kutuongoza vizuri. Aisee, pongezi sana kwa wewe ambao ulikuwa unaniendelea kunifuatilia kwa njia ya YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia usiache ku share na ku like, ku comment katika peji zetu. Utakuwa umetisha sana. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.